Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa baada ya siku ya hapo jana Clement Waridi Mzize kuweza kufungia wananchi Young Africans magoli mawili katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe. Wananchi wakakubaliana jambo ni moja tu, kuelekea katika duka la Clement Waridi Mzize lililoko Sinza Makaburini kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa ama kwenda kununua nguo, kwenda kufanya shopping katika duka la Clement Waridi Mzize kama shukrani ama kama jitihada za kuweza kumuunga mkono ama kumfurahisha pia ama kuhakikisha kwamba wanakaa naye karibu kwenye kile ambacho tukifanya katika siku ya hapo jana. Sasa wananchi Young Africans wakafurika na kujaa kwa wingi kabisa wakivamia duka la Clement Waridi Mzize, na sio wananchi peke yake ama sio wana Yanga peke yake, bali wana michezo mbalimbali pia walikuwepo, lakini pia wachezaji wa Young Africans akiwemo Dickson Job, team captain ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia Abubu Twalibu Mshery alikuwepo, meneja wa habari na ndani ya klabu ya wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe alikuwepo, waandishi wa habari pamoja na viongozi mbalimbali na wajumbe wa kamati tendaji ya Young Africans pia walikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki pamoja, lakini pia wanafurahi pamoja na Clement Walid Mzize. Shopping kafanyika pale na Clement Walid Mzize akikiri kabisa kwamba goli kama lile ambalo alifunga jana, goli la kwanza ambalo alifunga katika mchezo wa Tout Puissant Englebert Mazembe hakuwahi kufungaga maisha yake yote, na anamshukuru Mungu kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini pia meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe akazungumza ya kwamba Clement Walid Mzize wamekaa naye kuanzia miaka 9 alipokuwa mdogo mpaka hivi sasa wanaendelea kukaa naye. Timu yoyote inayomhitaji lazima ije na bilioni 20 ili iweze kumchukua Clement Waridi Mzize. Vinginevyo wasipige simu wala wasisumbue watu bila bilioni 20, lakini akisema kwamba bilioni 20 ndio pesa halali kabisa, mapesa halisia kabisa ambayo Clement Waridi Mzize anapaswa kulipwa ama anapaswa kupewa ili waweze kuondoka naye ama ili uweze kumpata Clement Waridi Mzize. Hiki ndicho ambacho alikizungumza Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea pia katika siku ya hapo jana, kuhakikisha kwamba wanamsupport Clement Waridi Mzize, lakini pia wanafurahi pamoja na Clement Waridi. Weka maoni yako hapo kwenye bilioni 20 inakuwa vipi kwa Clement Waridi Mzize, na huku Ali Shaban Kamwe akitoa tahadhari kwa Kafu kwamba wasiliposti sana goli lile kwa sababu huenda Manchester wakaona na wakaja kumchukua Clement Mzize, kwa sababu wanasema kwamba Manchester City hawako sawa sasa, kwa hiyo huenda wakaona wakavutiwa naye na wakaja kumchukua. Hiki ndicho ambacho kimejiri katika klabu ya wananchi Young Africans na Clement Waridi Mzize na jambo lake hilo ndani ya duka lake, akiendelea kusapotiwa, lakini pia akiendelea kufurahia na wanamichezo wenzake pamoja na mashabiki wa timu ya wananchi Young Africans na wanamichezo mbalimbali. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.